Vipi mtazamaji wa Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, ni kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyuma yangu unaona geti kuu la VIP la Benjamin Mkapa liko kama unavyoona limetulia tayari kwa mchezo wa leo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans akimkaribisha Simba Sports Club. Mbali na yote ambayo yanasemekana mpaka sasa, sintofahamu ambazo ziko ambazo zimetokana na jana Simba Sports Club kufika katika dimba hili usiku kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo huu wa leo. Mpaka sasa taarifa zilizoko, mchezo watu wamekaa njia panda, mchezo upo au haupo? Lakini mimi niko hapa mapema kabisa kukuletea habari hizi. Mashabiki mbalimbali wameshakwisha kujitokeza kusubiria tukio hilo na kwenda kupigwa ndani ya uwanja huu. Je, swali linakuja, mchezo utakuwepo au hautakuwepo? Kwa mujibu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, katika peji zao za Instagram wametoa kwamba mchezo upo. Asubuhi mapema kabisa waliandika kwamba siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa ndio leo hii. Lakini pia Simba Sports Club wao wametoa barua ambayo imeelekeza kwamba kufanyiwa vurugu kutokea pale jana ambapo walikuwepo katika dimba hili wakitaka kuingia kufanya mazoezi. Hivyo wao barua yao inaeleza kwamba hawatoleta timu katika mchezo huu wa leo. Lakini nini zaidi kinaendelea mpaka muda huu? Mashabiki, watazamaji, tunatambua wanapenda kufahamu kinachoendelea mpaka sasa, na sisi tunasubiri tusikie tamko kutoka juu, bodi ya ligi kuu wanasema nini kuhusiana na mchezo huu mpaka sasa. Young Africans nao hawajakaa kimya, wamezungumza kuelekea mchezo huu, wao wanasema gemu iko pale pale. Na hii inaashiria nini? Tazama, mashabiki wamefika wengi kweli kweli kutoka dimba la Benjamin Mkapa, na hii ndiyo hali iliyoko hapa nje. Lakini pia mbali na mashabiki kufika hapa, magari kosta mbalimbali tunaziona kutoka mikoa mbalimbali ni nyingi kweli kweli, zikiwepo za Young Africans lakini pia na Simba Sports Club. Kama unavyoona matawi mbalimbali, tunaona tawi la Iringa liko hapa, Simba Fans makao makuu ya Dodoma liko hapa, lakini pia tawi la Yanga Kinyamanambo Mafinga hiyo iko hapa, tawi la Simba Iringa liko hapa, Njombe Yanga fans wako hapa kama unavyoona mashabiki, lakini pia nao wanaonekana wakiwa wanausubiri mchezo huu kwa hamu kweli kweli. Tawi la Simba Mafinga tena tunaliona jingine lile kule, lakini pia kama unavyoona Costa ni nyingi kweli kweli. Mashabiki pia wamefika mapema, sasa hivi ni saa 6 na mchezo huu ulitakiwa kupigwa saa 1:15 katika dimba hili. Nini haswa endapo mchezo utakwenda kugairishwa, mashabiki watapokeaje? Lakini tutakwenda kuzungumza na mashabiki ambao wamefunga safari kutokea mikoa mbalimbali, wanazungumza nini kufuatia tukio hili ambalo limekuwa lina sintofahamu kwenda mchezo huu ambao unakwenda kupigwa. Ishawahi kutokea 2021 sintofahamu kama hii, Young Africans walishai kugomea mchezo. Leo hii imekuwa kwa watani Simba Sports Club ambapo mwenyeji amekuwa sasa ni Young Africans. Tuzungumze baadhi na mashabiki ambao wamefunga safari kutokea mikoa mbalimbali. Naona pale kuna mashabiki ambapo wapo mbele ya kosta ya basi la Yanga linatokea, hii kosta inatokea Njombe. Wanaeleza nini, pengine safari yao ilikuwaje, lakini pia taarifa hizi wamezipokea vipi? Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo yanakwenda rafiki yangu.
Mambo yanakwenda? Vipi kwanza safari hii kutoka wapi?
Sisi tunatokea Iringa, ndio.
Bwana, bila shaka mmesikia kile kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mmepokea vipi taarifa hizi mpaka muda huu? Lakini mbali na taarifa hizo, mapema mmeshafika katika dimba hili.
Of course tumepokea hii taarifa kwa huzuni kwa sababu matarajio yetu sisi tunavyotoka Iringa tulitaka tuje tuone mchezo wa Simba na Yanga, lakini kutokana na taarifa ambayo iko imezagaa kwenye mitandao ni kwamba mechi inakuwa ina walakini, kwamba hakuna uhakika. Lakini pia mimi kama mshabiki nilikuwa natoa ushauri kwamba ifike wakati bodi ya michezo ijue kabisa kwamba sisi tumetoka huko kwa ajili ya kuangalia mpira, tumepoteza pesa zetu, tumeumia mambo mengi. Kwa hiyo ifike wakati hata wachezaji wajue kabisa washabiki tunahitaji mpira, tunahitaji mambo mengine ambayo yanajitokeza.
Kwani wewe shabiki gani maana?
Of course mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki kabisa, yeah. Mimi Simba dam dam.
Sasa mbona shughuli kubwa hii hujaivalia jezi?
Of course ni kwamba sasa hivi nataka tu kwanza nipate uhakika wa mechi ya timu yangu, alafu niwe full gwanda kabisa ya Simba, yani ile jenzi yenyewe ya Simba. Mimi sichukui ile jenzi ile ya shilingi 10,000, nataka nichukue 30,000, jezi iliyoenda shule.
Uhakika.
Uhakika ni kwamba ninavyoingia humo wapinzani wajue mimi niko humo kama mshabiki wa Simba.
Uhakika. Dukani
Lakini pia pembeni namwona yuko mtani wako. Kwanza majina unaitwa nani na unatokea labda wapi?
Naitwa Lucius, natokea Njombe.
Njombe.
Kwanza nimpe pongezi mtani wangu, ameongea pointi kidogo, tushikane mikono. Ameongea kwenye hadisia.
Bwana, leo nyinyi ndio wahusika wa tukio hili, mmekuwa wenyeji wa mchezo huu. Umepokeaje haya yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii mpaka sasa mmekuwa mna sintofahamu kujua mchezo upo au haupo?
Kwa matukio haya, yani mpokea matukio nani mabaya sana, kwa sababu sisi tumetoka Njombe na ukitegemea Njombe ni sehemu kubwa, umeona? Kwa hiyo kwa kukuja hapa tuna mategemeo yetu tupate burudani nzuri na sio mbambamba. Sisi kinachohitajika mpira uchezwe, ili turudi nyumbani kwetu na furaha. Tumetoka mbali, watuheshimu kama wanavyoheshimu wao wachezaji.
Endapo mchezo ukagairishwa kama inavyosemekana, pengine itakuwaje upande wako?
Yani hapo basi tu. Yani watu azimia, taumia mno, taumia sana.
toka kuumia huko, dada, uongo sana.
Simuona mtani wangu hapa ameshaumia
Si.
Mmenyong'onyea.
kabisa. Yani siombei itokee hivyo. Yani siombei kabisa ije itokee.
Kwa hiyo dua zenu ziko hapa leo, gemu ipigwe.
Mashara.
Ishara kabisa game
Mashara na.
Dada yangu vipi? Tueleze hisia zako. Naona
Oh.
Na mimi
Mateso uliopata usiku mzima afu leo hujaambiwa game hamna.
kwanza umetua asubuhi.
Kinaniuma sana.
Shabiki gani?
Yanga mimi mama. Hey, kinaniuma hichi kitu jamaa.
Yanga gani?
Ngoma ipigwe hapa.
Simba.
Ngoma we nani Simba? We baba samani, mimi sio we.
We Simba, we
Kwa hiyo wewe ni mwenyeji wa mchezo huu. Nafikiri ambacho kilikuwa kinaendelea jana ilikuwa ni sahihi?
Sio sahihi kabisa. Kwa upande wangu mimi naona sio sahihi. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo Simba walivyokataliwa kuingia kufanya mazoezi, wewe kama mwenyeji wa mchezo umesema wewe ni shabiki wa Yanga. Pengine komenti yako unazungumza.
Walivyokataa?
Waligomewa kufanyiwa mazoezi, si ndio chanzo cha mchezo huu leo mpaka sasa, au hujajua chanzo ni nini?
Chanzo nimejua, lakini sawa tuna makosa ila nao wamekosea, kwa nini wakatae?
Ni mara yako ya kwanza kufika kutazama Mbunge live hapa?
Ni mara yangu ya kwanza, lazima niumie, nakwambia lazima niumie wewe.
Na ulikuja ulikuwa unatamani kumuona nani?
Mimi hapa wewe umeanza, huyu ananichomesha uongo. Yaani mimi shida yangu nimekuja, nimetamani kuja kuona Yanga ifunge tu basi ishinde.
hamna hiyo jeuri, haipo jeuri hiyo,
Lakini mchezaji
Mchezaji sana sana Mudathiri.
hamna jeuri hiyo, haipo.
Dathiri haya.
Yes.
Hebu niongee na mimi. Halo dada, kwanza mimi kwenye mechi hii ya leo nimeumia.
Hamna Simba hapa, hizo biashara.
Nimetoka Iringa vijijini tawi la Magulilwa kuja kuangalia game, lakini cha kusikitisha mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba, lakini kuona mechi leo mpaka saizi hatujui kinachoendelea, kama mshabiki naumia sana.
Shabiki wa nani?
Tumepoteza nauli nyingi, tumeshalipia viingilio na hatujui hatima yetu itakuwaje. Kwa hiyo ninaamini kabisa TFF wanapoandaa mechi ya Simba, hebu waweke utaratibu. Kanuni za mpira zinaeleweka.
Wewe unafikiri ni TFF ligi kuu au Young Africans ambao wenye tatizo hapa?
Wamiliki wa mpira Tanzania ni TFF. Kwa hiyo na wamiliki wa ligi kuu ni TFF.
Na wamiliki wa ligi kuu?
Kwa hiyo inapofika mahali mtu anavunja sheria, basi hatua zichukuliwe. Na sheria za FIFA zipo transparent kabisa kwamba mwenyeji anapokuja kucheza mgeni lazima mwachie uwanja acheze, afanyie mazoezi. Kwa nini hili halijafanyika? Na kwa nini Yanga wamzuie Simba asifanye mazoezi? Kwa hiyo hili
Walikuwa ndani ya muda, nje ya muda.
bwana, hebu tafadhali nahojiwa mimi, mtangazaji nahojiwa mimi, anisikilize.
Swali lazima ulizwe. Lazima tujuage. Sawa, lazima tuseme.
Kwa hiyo ninaamini kabisa TFF wakijiuliza kwa mmiliki wa uwanja, kwa nini tatizo, wanasema mmiliki wa uwanja ndiye aliyezuia. Kwa nini meneja, kwa nini haya yajitokeze kwenye dabi ya Simba?
Meneja sio mmiliki, meneja.
Na hii mechi ya leo sisi tulikuwa tunatangaza ubingwa, na leo hii ni mechi ya ubingwa.
Endapo ikagairishwa mkapewa nafasi siku nyingine, unafikiri mtaweza kutangaza ubingwa pia?
Tutatangaza hata kama watatufitini. Mbinu zote tunazijua, tutawapiga. Naamini kabisa zaidi ya 5 kabisa, zile tunakuja kuwapiga.
Sawa sawa kabisa.
Bwana, ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans lakini pia Simba Sports Club wakieleza yale ambao wako nayo moyoni kufuatia tukio hili ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia mwanzo, mashabiki wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali ikiwepo Mafinga, Njombe, lakini pia Dodoma, kama tulivyoona costa zikiwa zimeandikwa hapa mbele mapema kabisa. Nini haswa mashabiki hawa wamepokea, lakini pia moyoni mwao wanawaza nini? Pengine wamezungumza kile ambacho wao wameumia kutokana na hizi taarifa. Wametumia gharama mpaka kufika Dar es Salaam, tunatambua sio gharama ndogo, lakini pia wanatakiwa kulala katika hoteli. Ikatokea imegairishwa mchezo huu, wao kwao itakuwa ni siku mbaya. Pengine walitegemea shangwe leo hii. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Karibu.